Serikali kupitia Wizara ya Fedha imehitimisha mafunzo ya elimu ya fedha mkoani Mtwara, ikiwa ni juhudi za kuimarisha uelewa wa masuala ya kifedha miongoni mwa wananchi. Wataalam kutoka Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Benki Kuu ya Tanzania, Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini pamoja na Mamlaka ya Usimamizi wa Masoko ya Mitaji na Dhamana wametoa mafunzo hayo kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara ambayo yalihusisha washiriki kutoka sekta mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara, wakulima, wavuvi, makundi maalum na vijana kutoka katika wilaya zote za mkoa huo kuanzia tarehe 22 Julai 2024 na kuhitimishwa tarehe 30 Julai 2024. Katika kuhitimisha zoezi hilo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Masasi Bi Beatrice Mwinuka ameishukuru Wizara ya Fedha kwa kuwapa wananchi wa Mtwara uelewa na ujuzi wa kusimamia fedha zao kwa ufanisi, kujua mbinu bora za uwekezaji na kujiepusha na madeni yasiyokuwa ya ulazima yanayosababishwa na ukosefu wa elimu ya fedha miongoni mwa wananchi. Mafunzo hayo yaliyohusisha mada zilizojumuisha jinsi ya kupanga mipango na kuzingatia bajeti, kuweka akiba na uwekezaji, maandalizi kabla ya kustaafu na namna ya kutumia mikopo kwa uangalifu, yaliwapa nafasi washiriki kujifunza kuhusu uwekezaji katika soko la hisa na fursa za kibiashara zinazopatikana kupitia miradi ya serikali na sekta binafsi. Aidha, washiriki walipata nafasi ya kuuliza maswali na kushiriki mijadala iliyoongozwa na wataalam. Mjadala huo uliwezesha watu wengi waliofanikiwa kuelewa changamoto mbalimbali zilizowakabili wananchi katika kusimamia fedha zao na kutoa suluhisho kwa vitendo. Kwa upande mwingine, wananchi wanaishukuru Wizara ya Fedha pamoja na wataalam kwa mafunzo waliopatiwa, hatua ambayo itafanya mabadiliko makubwa katika shughuli zao za uzalishaji na hatimaye kubadili hali za maisha yao ya kiuchumi, hususan kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara. Katika hitimisho, washiriki wameipongeza na kushiriki kikamilifu na kuahidi kutumia maarifa waliojifunza kuboresha hali zao za kifedha na kiuchumi kwa ujumla. Wizara ya Fedha imeahidi kuendelea kutoa mafunzo kama haya katika maeneo mengine ya nchi ili kufikia wananchi wengi zaidi. Yohana Ikumbo, Nyanza TV.